Sana na yeye ameyatolea miongozo kwa kuyaonyesha kwa vitendo namna gani tunatakiwa tuyaendee makumi haya. Mtume sallama katika hadithi aliyoizungumza akayahadithia Ummul Mu'minina Aisha, anasema kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallama idha dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadhan shadda miizara, kwamba Mtume sallama ilikuwa ikiingia hili kumi la mwisho, basi anachokifanya huwa ana kaza shuka yake, kwa maana anafanya juhudi sana katika kusimama kwenye katika upande wa ibada. Lakini pia wanasema wahaya lailahu, na alikuwa akiyahuisha, kwa maana akiyakeshesha mausiku yake. Lakini wa ikadha ahlahu, na alikuwa akiamsha familia yake katika kusimama kwa ajili ya ibada, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi Waislamu kiigizo chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tuna wajibu mkubwa sana kuyatumia vema masiku haya 10 kwa kujikurubisha mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujitahidi sana kusimama katika ibada. Kuna ibada mbalimbali zinahitajika zifanywe ndani ya makumi haya, lakini tunahitajika sana tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na Mtume sallama jinsi yeye alivyotuonyesha namna tunavyotakiwa tutende katika masiku haya. Mtume sallama ikiwa kama yeye alisamehewa madhambi yake na bado alikuwa akifanya jitihada katika kusimama kwenye ibada, basi sisi tunatakiwa tufanye zaidi ili tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu tupate kupata rehema zake na tuwe ni wenye kuachwa uhuru na moto wake. Ndugu zangu watazamaji, hii ni fursa ambayo si kila wakati itakuja. Yawezekana hii ikawa kwetu ndiyo fursa ya mwisho, kwa maana pengine hii Ramadhani kwetu ikawa ni ya mwisho. Basi tuna wajibu mkubwa sana tufanye juhudi katika kusimama kwa ajili ya ibada ili tupate rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni kumi ambalo ndani yake ndiyo imeelezwa, imeteremshwa Qur'ani ambao ndiyo mwongozo wetu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa yenye heshima kubwa, katika usiku wa cheo. Na akasema Mwenyezi Mungu, ni jambo gani litakalokujulisha kwamba ni upi huo usiku wa cheo? Mwenyezi Mungu anasema huo usiku wa cheo ubora wake unazidi miezi 1000. Hushuka malaika katika usiku huo akiwemo Jibrilu ndani yake. Kikubwa wanachokifanya ni kueneza amani, amani mpaka alfajiri inaingia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni fursa tunayotakiwa tuitumie, kwa sababu baada ya hapa Ramadhani itakapokuwa imekwisha, maana yake kwamba ni kuipata tena Ramadhani nyingine ni bahati nasibu au ni bahati kubwa sana ambayo si kila mmoja akaitazamia kwamba lazima aipate. Kwa hiyo tujitahidi sana katika kushikamana na ibada katika kipindi hiki, ili Ramadhani hii ndiyo inakwendea mwisho, tuwe tumepata yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyaandaa. Baada ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibada ya Idi. Ametuwekea ibada ya Idi pale aliposema waltukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, kwamba tutakapokuwa tumekamilisha haya masiku ya saumu tutaelekea katika Idi, na anatuambia tuzidi kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru juu ya neema zake aliyotuletea kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo kuna mambo mengi yanayohitajika pia kufanyika katika siku ya Idi, lakini yaliyo makubwa zaidi ni kuzidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumsabihi sana Mwenyezi Mungu, tutoe sadaka, tumswalie sana Mtume, tujitahidi sana katika kutenda mambo mema, tuwatembelee wagonjwa, tuwaangalie wajane, tukirimiane na mambo mengine yaliyo ya kheri tuzidishe, ili tuwe tumevuna yale ambayo yaliyotakikana tuvune ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutumie wakati huu wa Ramadhani na hususan hili kumi la Itq minan nari ambalo ndio la kuachwa huru na moto, baada ya kuwa tumepata rehema zake katika kumi la mwanzo, tukapata maghfira yake katika kumi la kati, na hili tuko katika kumi la mwisho, tupate kuachwa huru na moto, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuachwa huru na moto. Lakini tuzidishe ibada, tuzidishe sana taa na tudumu katika matendo mema. Na tunapoelekea katika Idi basi tuwe tumejiandaa pia, kwa sababu katikati yake hapa kuna zakatul fitri. Kila mmoja ana wajibu wa kutoa zakatul fitri pindi tu atakapokuwa amekamilisha vile vigezo na masharti yaliyowekwa juu ya zakatul fitri. Akipata chakula chenye kumtosha katika usiku wa Idi na mchana wake wa siku ya Idi, basi ile ziada itakayozidi basi ana wajibu wa kuitolea zakatul fitri, kama alivyosema sababu ya zakatul fitri kwanza ni kusafisha funga zetu, lakini pia ni chakula kwa ajili ya wale ambao wasiojiweza katika siku hiyo, wasiokuwa na hali, kwa sababu hiyo ni siku ambayo ya furaha. Kila mmoja anatakiwa awe katika furaha. Kwa yule asiyekuwa nacho awe nacho, apewe, ili aweze naye kutimiza furaha ya siku hiyo. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.